Dakika 90 zimemalizika, wananchi chali.
Ya timu bora imefungwa leo kwa sababu hata katika kamari Muhindi huwa anawekaga dakika 90. Kwa hiyo kwamba
Hili limeniumiza sana, awamu hii limeniuma sana. Mungu Baba tusaidie.
Bwana umeumia na nini sasa mzee?
Nimeumia, wamenikimbia. Wamenikimbia, wamenikimbia.
Sasa umekukimbia vipi na ulikuwa unashangilia kaka?
Mimi yani kwanza nimefurahi kufungwa, lakini kwa nini wanikimbie? Why? Why?
Kilichokuumiza
Why? Tulia.
huyu bwana, acha kelele.
Why? Subiri kwanza, subiri.
wewe, kwa nini wamekukimbia?
Mimi wamenikimbia. Why? Kwa nini wamenikimbia? Kwa nini unikimbie? Why? Hebu nijibu.
Bwana jibu swali kaka.
Why? In English.
Nisikize nikwambie, kipindi mpira unaanza huyu bwana alikuwa anasema naiombea Yanga ishinde. Na akawa anafurahi kabisa na anasema kwamba dua zote kwa Yanga ishinde. Sasa Yanga tunafungwa, yeye ana enjoy zaidi. Kwa hiyo mimi nimeshindwa kukuelewa kwamba ulikuwa unasema kwamba Yanga akifungwa wewe una enjoy, akishinda wewe una enjoy. Sasa Yanga amefungwa, wewe tena ndo unafurahi zaidi, kumbe ulikuwa unatuogopa.
Nikujibu?
Anasema bwana mlikuwa mnaonekana kuna muda kama mmeshangilia chuma ya tatu.
Hey.
Bwana pole sana kaka. Wewe kinachokuuliza wewe Muktari.
Acha mambo.
Mimi ametoka, amenikimbia.
Wewe ulikuwa unamtaka huyu sio Azam tena.
Mimi nilikuwa nataka huyo.
Nisikize nikwambie.
Subiri, kuna raha ya kuchukua kombe mbele ya huyu mtu. Kuna raha. Hasa kwa bahati mbaya leo, kwa nini? Why?
Mnaogopa Azam.
Wametukimbia. Hivi wao subiri.
Wanaogopa Azam.
Anasema nyie mnaogopa.
Mimi naogopa Azam.
Simba atoboi kwa Azam.
Hey, leo kaja Azam.
Piga ua. Simba atoboi kwa Azam. Nilishasema tangu jana kwamba mshindi wa leo ndo anachukua hili kombe.
Ndio.
Kati ya Yanga na Azam. Tangu jana nimesema kwamba sisi sio lazima kushinda. Hata Azam akitufunga anachukua kombe.
Kwa umeambia kwa Azam sasa hivi.
Nikwambie kitu. Miaka 4 sasa tumelibeba hili kombe. Miaka 4 mfululizo unbeaten 28.
Ndio.
Tumetolewa nusu finali hili kombe. Kwa hiyo mimi nikwambiaje kwamba mshindi wa leo ndio anachukua kombe na timu bora imefungwa. Hata kwa Muhindi ukibeti dakika 90 tumecheza ni suluhu.
Bwana nyie muogopi kuona ni hatari mchezo ujao kwenye ligi mna Azam huyu huyu.
Dakika 90 ni suluhu.
Leo amewatoa jasho akiwa pungufu.
Na Azam ndio mechi tunayoitaka brother.
Leo
Kaka mmeshindwa
Ya NBC ndio mechi tunayoitaka.
kufunga Azam akiwa pungufu.
Mpenja.
Benki moja tunagawana benki.
Ndio.
CRDB tunawapa Azam, NBC tunachukua sisi Yanga.
Hamuoni kama mnanaliza?
Huyu atachukua makutupela. Ligi ya huko Nzwenzwenzwe, Mkongo Rufiji.
Tuani nikwambie kitu kimoja, sawa? Tunataka sasa hivi tuanze kupimana pressure tulizokuwa nazo.
Mimi sina pressure.
Huyu bwana yuko sawa.
Haya, angalia, mimi ndo nimefungwa.
Niamini mimi hayuko.
Anasema huko sawa.
Mimi ndo nilofungwa.
Nisikie vizuri. Mbona maneno?
Pressure
Subiri.
Umegundua nini ukaona?
Unajua kani mtu yuko sawa? Mara leo mimi niko Azam, Azam anachukua kombe. Yaani wewe Simba unamchukuliaje?
ya Simba.
Simba ya kina Ribase Gwe unamchukuliaje?
Sasa Simba ya kutaja mchezaji mmoja mmoja.
Sasa wewe unasubiri.
Kina Libasi, mbona umtaji Luemba?
Wewe subiri. Nani? Lazima nimtaje, si mchezaji wangu.
Anasema wanachagua wachezaji.
Taja Luemba.
Luemba mchezaji wangu, mchezeshaji, wewe unataka nimtaje nani? Nani?
Mchezaji asiyekuwa na goli hata moja.
Lakini ni mchezaji ambaye akiingia kuna kitu nakiona.
Umesemaje lugha gani?
Unaelewa? Niache kwanza.
Umejitetea mchezaji mchezeshaji.
Mchezeshaji yule akiingia kuna kitu nakiona ndugu yangu.
Luemba ni mchezaji ambaye hana hata goli. Hana goli wala assist.
Bwana mechi ijayo baba mwana mnakutana na Azam kwenye ligi na leo akiwa pungufu.
Yes, ndio mechi ambayo tunaitaka, ndio mechi ambayo ni ya ligi ambayo tukishinda tunakuwa tunaongoza zaidi. Umeona, ndio mechi ambayo mimi naitaka mimi.
Sio kwamba hadithi za sizitaki mbingu.
Hakuna, mimi nataka mechi na Azam, ndio mechi ya Zanzibar ninayoitaka mimi. Hii hapa tunagawana benki. Yeye CRDB, mimi NBC. Huyu bwana sasa hivi hana kitu chochote. Mwaka wa 5 anaenda.
Kaka Mpenja, Narudia tena.
Wewe muungano ushapata.
Tupimane kwanza.
Pima.
Ndugu yangu hayuko sawa. Yeye anaamini vipi mimi kombe silichukui?
Pima. Uchukui.
Kweli?
Wewe unaamini vipi wakati mnyama?
Wewe unaamini? Hebu nipe sababu. Nipe sababu za mantiki kabisa.
Okay. Unataka niongee kisoka?
Ongea kisoka.
Au nilopoke?
Utajua wewe na Mungu wako. Unavyotaka si nataka.
Naongea kisoka. Kisoka timu ya Azam ni nzuri na timu kubwa. Yes. Azam ndio timu ambayo inaweza kufanya challenge na Yanga peke yake basi. Lakini hizi timu zingine kama huyu bwana, kwa sababu ukiangalia hata kwenye ligi imekuwaje matokeo ya Simba na Azam? Sisi tunaona Simba anafungwa na Azam, na katika fainali Azam hili ndio kombe lake analolitaka kwa msimu huu, lazima alichukue.
Ndio.
Huyu bwana kombe lake kashachukua Zanzibar kitambo, Muungano. Sisi tunachukua benki ya NBC. Na NBC tangu ianze Yanga ndo kombe ambalo amelibeba. Hakuna mtu yote katika ligi ya Tanzania alochukua NBC tangu NBC waanze kudhamini. Lakini CRDB sasa hivi sisi tumechukua mara 4 mfululizo, na CRDB sasa hivi tunawapa Azam.
Hamuoni kama msimu huu umekuwa si msimu mzuri kwenu? Msimu uliopita mlichukua makombe takribani matatu, mmeshapoteza mawili Muungano pamoja na CRDB. Mmebakiza kombe moja tu naishi.
Nikwambie brother, unapochukua kitu mara kwa mara, yani huwezi kukosa kukiacha. Inabidi sometimes, nisikize nikwambie, kuna muda Wanakwambia mshika mawili, kuna muda lazima ukiachie kimoja uchukue kimoja.
Kwamba nyewe mmekichoka.
Sisi tumeachia CRDB lakini NBC tunachukua. Huyu bwana kashachukua Muungano Modern, kashachukua huyu. Huyu kombe lake lishaisha. Sisi tumechukua NBC.
Bwana mnyama finali baba.
Kwa
Mpenja,
Na Azam FC.
ifike kipindi unavyoanza kuuliza watu wapime pia energy yao. Yaani anavyoongea kama kuna vitu hakiko, yuko conference, yuko hopeless. Mimi niko finali. Kaka, ili kombe nalichukua, wasitake nalichukua, wasitake walichukua.
hili la CRDB.
Najua kwa sababu gani? Kwanza kilichoniuma zaidi, mwali wangu kunikimbia.
CRDB.
Ah, wewe umeumia Yanga Afrika.
Tulia, relax. Mimi kunikimbia mwali wangu, unajua mwali wangu kanikimbia, eh?
Mwali wako yupi?
Leo kala chuma tatu tena zote za vichwa. Eh?
Kuda dadeki.
Kuna deki nini? Vyuma vitatu vyote vya vichwa.
Na sisi viwili vyote vya vichwa.
Nisikize vizuri sasa. Yeye amesema kwamba ili kombe anachukua nani? Kashamia Azam. Sisi Azam mwache akae kwa upande wako.
Anachukua Azam
Ila mimi ili kombe nalichukua.
Bwana mnyama anabeba ndoo.
ya maji.
Huyu wewe hata
Ndoo ya maji atabeba mnyama.
nisikize muda na wakati, nisikize vizuri.
Ndoo ya maji.
Muda na wakati utaongea.
Mudathiri au mnyama anabeba kombe cha nyumbani.
Sisi ili kombe tunalichukua CRDB kwa sababu ni kombe ambao tumelitolea macho. Watupeleke popote, watuele saa 6, saa 8 asubuhi, sisi ili kombe tunalichukua.
Bwana, kwa kumalizia nataka unipigie ile song uliokuwa unaimba hapo mwanzo.
Hili limeniumiza sana.
Analia. Yaani Yanga italiza sana watu.
Hili limeniumiza sana.
Yanga italiza sana watu.
Awamu hii mwali wangu kunikimbia. Mwali wangu kanikimbia.